Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi. Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Binti Pinka. Katika sehemu ya pili unakumbuka mahali ambapo tulipoishia, na sasa tuko katika sehemu hii ya tatu. Lakini kabla hatujaendelea, labda nikukumbushe tu kwamba kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii na bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii, basi ulibonyeze kwanza ili kusudi uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Unaweza ukawa ni mgeni au ukawa ni mwenyeji lakini bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Kwa kifupi, hujawa mwanafamilia wa Makala Simulizi. Basi ni vizuri ukabonyeza hilo neno ili kusudi uwe mwanafamilia upate simulizi hizi bila matatizo yoyote. Okay? Baada ya hapo bana, unakumbuka wakati ambapo bado sijaelekea shuleni, nikiwa niko maeneo ya pale mjini. Kwanza tulikuwa tumelala kwa rafiki yangu mmoja ambaye sio rafiki kiukweli, lakini ni kaka tu ambaye tulikutana naye kwenye gari. Tukalala mimi pamoja na rafiki yangu Vai, kama vile ambavyo nilivyokuisha kuambia. Sasa tukawa tumeondoka na kuelekea kule shuleni sasa. Hapo ndo nilikuwa sijawaelezea. And now I'm here, niko hapa kwa ajili ya kuendeleza simulizi yangu hii. Basi bana, mimi pamoja na rafiki yangu Violet tulienda shuleni pale. Tulipokelewa vizuri. Tukawa tumepelekwa maeneo ambapo tulikuwa tunapaswa tukajiandikishe. Of course sio kujiandikisha, ni kuthibitisha majina yetu kwa mwalimu wa academy. Alikuwa pale kuna ofisi ya mwalimu wa academic, academic master tunaita. Alafu ilikuwa iko karibu na ofisi ya makamu mkuu wa shule. Pale ndipo mahali ambapo tulipokuwa tunaenda sasa pale kwa academic master, tulipokuwa tunaenda sasa kuhakiki majina yetu. Tunahakiki majina yetu, tunakaguliwa vifaa ambavyo tulivyoambiwa tuje navyo, tumalize pale. Basi bwana, tukafika pale. Unajua mtu na tabia zake bwana. Mtu na tabia zake bwana, haijalishi ni day 1 au day 2. Anyway, ngoja kwanza kumalizia hapa kwenye kuprove majina yetu kwanza ya kusajiliwa kwamba tumesha ripoti pale shuleni. Nilikuwa niko na sister yangu, of course rafiki yangu Vai. Tukaanza kukaguliwa pale vitu ambavyo tulivyovileta. Kwanza tukaanza kuambiwa na yule sister ambaye aliyekuwa anatupokea pale. Alikuwa anaitwa Aida. Yule ambaye ndo academic master pale. Of course ni academic mistress sasa kwa sababu yeye alikuwa ni wa kike. Akawa anatueleza sasa pale, akatuambia kwanza nyosheni mikono yenu niwakague kucha. Kwa sababu shule mnaelewa kwamba hamruhusiwi kuwa na kucha, kuwa na vitu gani, kupaka kucha rangi. Basi akawa anatukagua pale. Atuambia sawa. Akasema shamba dress. Alivyoanza kusema vile akasema lakini tuachane na hayo kwa sababu ambayo nitakayowaambia baadaye kuhusu shamba dress. Shamba dress ni yale mavazi ambayo tunayavaa yani muda ambao sio wa masomo. Sasa tunakuja pale kupokelewa sisi, kulikuwa na watu wengine ambao tayari walikuwa wanatoka pale walishakaguliwa, lakini tulipofika sisi tukaambiwa kwamba kuhusu habari ulivyo. Akamaliza angalia, tulikuwa tumeambiwa tunapaswa twende hadi broom, twende na mafagio yale ya dukani yale, mopa ile, kwa ni hadi broom au unaenda na deki ule la mti lile au fagio lile gumu lile la plastiki lile la kusugulia masinki nini. Basi tukakaguliwa vitu vingine vingine vyote, rim nini, shule tulikuwa tunachangia rim. Tukamaliza pale. Alipomaliza pale, madam academic mistress Aida akatuambia, bana, sijui mmejipangaje, lakini naamini Ile ripoti mliopewa, ambazo mlizopewa ripoti ya kuripoti hapa, mlielezwa kwamba shule yetu haina mabweni ya kutosha. Na mlielezwa pia kwamba kuna uwezekano ukapata, kama ukiwahi unaweza ukapata au ukakosa kama kwa sababu vipaumbele kwanza vinatolewa kwa watu wenye mahitaji maalum kama walemavu, watu wenye magonjwa sugu ndo wanapewa, alafu baadaye hapo hao wengine itategemea na mtu aliyewahi. Aida, mwalimu Aida sema, kwa hiyo naamini mlikuwa mmeshajipanga kwa yote yote kwamba mnaweza mkapata hostel au msipate. Lakini kwa taarifa nilizonazo hapa kwa watu ambao tayari tumeshawapangia hostel kwamba, lakini kwa sababu ni wageni, kama hamna uwezo wa kupata huu basi mtalala hata watu wawili wawili, lakini ni siku tatu tu za mwanzo. Hauruhusiwi nje siku zaidi ya hizo tatu. Hakuna mtu anayeruhusiwa kitanda. Hebu niambieni, niwape kitanda mkalale wawili wawili kwa kipindi hiki, mkipatafuta chumba au chumba mnacho tayari? Mwalimu, sisi hatuna chumba, sisi ni wageni. Akasema basi hakuna shida, mimi nitawasiliana na nani, dalali ambaye anaweza kuwapatia vyumba huko nje, alafu nitawapa utaratibu wote na namna ya kulipia, mtaleta tu pesa. Tukamwambia madam sawa, tupatie sehemu ya kupanga. Ameitwa dada mmoja hivi, alikuwa ni Edigeli, akaambia bwana, wenzako hawa hapa umewapata. Shule ile ina form 1 mpaka, na yenyewe ilikuwa na form 1 mpaka na form 6. Yule sister akasema nashukuru madam. Akaambiwa basi nenda ukawapeleke, wakaangalie sehemu ambapo wanaweza kulala na mtu, walale na mtu, wagawanye wote, mmoja alale na mwingine aliyeko kule na mmoja alale na mwingine kule. Nafikiri unaelewa kwamba Hedigeli, watu wote tulishawaeleza kuhusu utaratibu wa kulala, kwamba siku hizi za mwanzo hata kama umepewa kitanda lakini ukubali kumbeba mwenzako mpaka hizo siku tatu zitakapoisha. Kwa hivyo asikwambie mtu amekataa. Yaani asikwambie mtu hataki kulala na mtu. Kama hataki aondoke yeye akatafute chumba huko amwachie mwenzake kitanda. Edigeli akasema basi sawa. Sawa madam, nimekusikia. Haya, nenda nao. Edigeli akachukua akanisaidia pale kubeba trunk langu, akawa ametangulia. Nika lile ambalo alikuwa amebeba Vai, tukashikiana huku na kule. Edigeli akawa ametangulia kutuelekeza kutupeleka katika hosteli ambapo tuliokuwa tunapaswa sisi tukae. Tukaenda tukafika pa. Sasa wakati napita tuko tunachepuka sasa njia ya kuelekea kwenye hostel, nikaona mwalimu mmoja huyo wa kiume. Yule teacher nilimpenda pale pale. Alikuwa na midomo fulani hivi mekundu, alikuwa ni mweusi lakini mwalimu mzuri huyo. Alikuwa amevaa suruali nyeusi, amevaa na kiatu cheusi, amechomekea fulani hivi shati la mikono mifupi. Yule mkaka, yani yule mwalimu nilimpenda. Nikasema Mungu wangu. Sasa hivi ndo naingia hapa nishaanza kupenda walimu. Kwa bahati yule mwalimu naye akawa ameniangalia sana. Tuligusanisha macho yetu hivi. Unajua nilijifanya kwamba kwenye kamba ya kiatu hivi kama imechomoka hivi. Nikasimama pale ili niiname nizuge kama nachomeka ile gidam ya kiatu changu ili kusudi nimwangalie. Na yeye mwenyewe akawa ameniangalia sana, akapunguza na mwendo. Ana macho fulani hivi makubwa. Unajua wakaka wale wenye macho makubwa, midomo fulani hivi. Sasa alikuwa ni handsome yule teacher. Ile nainama hivi huku macho yangu yote yako kwake. Vai akaniambia, wewe twende bwana, unasimama simama nini? Sababu tulikuwa tumeshikiana ile trunk. Nikamwambia, bana, nafunga damu za kiatu kidagi, damu za kiatu changu bwana. Yule teacher naye ni kama alijua. Akasogea, kulikuwa na mti pembeni hivi, akazuga kama anasimama kwenye kile kivuli. Nikamwambia haya Vai, twende. Vai alianza kutembea, mimi nikabaki namwangalia tu yule mwalimu pale, naye ameniangalia.
Yule teacher akanikonyeza na jicho lake, jicho moja hivi. Aya, jamani, nilijua kabisa yule teacher naye amenielewa. Unajua nilitamani nisiende kule hosteli, niende nikamkumbatie yule teacher pale. Yaani nilitamani. Afu sasa muda huo alikuwa anachezea chezea funguo mkononi. Aiwa kishati cha draft hivi, mikono mifupi. Kisuruali amekishusha mlegeo mbali. Mlegeo kwa mbali. Unajua ile mtu anachomekea, hafu hajafunga mkanda hapa kiunoni. Imeshuka kidogo hivi. Suruali imesimama hiyo nakwambia. Ah, jamani yule mkaka. Basi mimi nikasema lakini ngoja tu, hamna shida. Vai akawa ashaanza kutembea, afu mimi nimeshika tranka afu sitembei. Yuko mbele. Akaniambia wewe. Lakini wewe jamani Pinka, lakini nikamwambia nini bwana? Sijui kama utafanikiwa kutoboa. Twende huko. Mwenzenu. Unajua muda huo Hedigeli kashatembea, yuko mbele kule karibu anafika kwenye mlango ule mkubwa wa kuingia kwenye hostel. Kugeuka nyuma kuangalia watu hakuna. Nyie vipi tena? Mbona mmesimama? Nikamwambia nakuja. Wewe twende bwana. Unaona kule Hedigeli anatuacha. Nikaanza kutembea pale. Tukaenda pale, tukaingia vizuri, tukaonyeshwa vyumba. Pale kwenye hostel tukaambiwa bwana kila mtu akae hapa na hapa. Bahati nzuri tulipofika pale kuna wadada ambao na wao walikuwa wamesoma shule moja. Wao walikuwa wamepata vitanda. Walikuwa wamesoma shule moja ya O level. Sasa tulifika pale, mmoja akaambiwa kwamba bana utalala na mmoja huyo hapa, mwenzako huyo hapa nimekuletea mgeni. Vitanda vile vilikuwa ni double decker. Huyu mmoja alikuwa yuko kwenye deka la juu, kitanda hiki, lakini vilikuwa vimewekwa mkabala. Si ningesema mkabala unanielewa? Eh bwana, hicho ni Kiswahili. Yaani kimoja hapa kimoja hapa, vilikuwa viko karibu. Ni kama vinatazamana vile vitanda. Kwamba ukishuka kama ni ndala ni nini, zote zinakaa pamoja hapo hapo chini, mkishuka tu mnavaa hata kama japo vitanda viko tofauti. Mmoja alikuwa anakaa deka moja la juu na huyu mwingine la pembeni. Akaambiwa, mmoja akaambiwa bwana Shamsa, wewe utalala na mwenzako mmoja hapa. Akasema afu wewe utalala na mwenzako hapa, we Nurati. Alivyosema hivyo nikakumbuka tena Nurati yule ambaye alikuwa kiswengwe swengwe kule tukiwa tuko leo. Nikasema Mungu wangu, nimekutana na Nurati mwingine huko. Tukaangaliana na Vai pale tukacheka. Wenyewe tulikuwa tunajua tunacheka nini ilivyotajwa jina Nurati. Basi mwisho alivyosema vile Nurati, yule Nurati akasema, koja tunawapisha kitanda kimoja hiki afu mimi nalala na mwenzangu hapa. Akamwambia poa, sio vibaya. Sisi siku tatu tu hizo anaondoka. Sawa. Kwa hivyo yule Nurati akaenda akawa amelala na mwenzake kwenye deka moja ile kitanda cha juu, yeye na mwenzake huyo ambaye walikuwa wamesoma wote leo. Na mimi pamoja na rafiki yangu Vai tukaachiwa kile kitanda. Basi ikawa ni furaha sana pale. Siku tukawa bana ndo tumepokelewa hivyo. Maisha sasa pale shuleni ni rasmi yanaanza. Muda wote huo mimi niko pale na mwaza tu ile teacher. Masomo Nani awaze masomo? Wa kuwaza masomo nitakuwa mimi. Bwana mwenzenu ndio hiyo, mimi nikawa sijawaza masomo wala nini. Muda ule wote nawaza tu. Mpaka Vai ananiambia wewe unawaza kitu gani? Nikamwambia Vai mwenzako, si nikwambieje? Shida nini? Au huja mazoea? Kwani mimi mwenyewe sijazoea huku. Sasa mbona wewe unakuwa na mawazo sana? Nikamwambia hapana, hata sio mawazo ya kuzoea. Ehe, vipi? Unamwaza yeye Pius? Au unamwaza nani Shemnyange? Nikamwambia we hapana, ni wawaze wale wa nini? Huyo Pius mwenyewe mimi sijawahi hata kumwaza. Na nadhani habari yake ndo imeishia hapo.
Huyo Nyange mimi siwezi kumwaza kipindi hiki niko shuleni. Sasa hivi mimi kwanza natafuta watu wapya. Siwezi kuwaza habari za watu ambao tayari nishatoka nao. Akaniambia makubwa. Yaani wewe Pinka. Nikamwambia ndo hivyo. Mimi nikwambie ukweli tu. Bana yule teacher tumepishana naye pale, mimi nimemuelewa. Akasema jamani, yule mimi nilikuwa tu nilivyokuwa namwangalia, nikajua tu umempenda. Nilijua tu. Nikamwambia ndo hivyo bwana. Nimempenda. Mpaka sio poa yani. Vai akaniambia ndo hivyo. Yeye mwenyewe unaweza wewe, cha msingi hapa hebu jua masomo kwanza. Unaweza ukaanza kuwaza watu hapo. Ukaanza kujaribia mapema. Wewe chunga, sasa hivi tumekuja huku kusoma. Kozi zenyewe hizi unazielewa. Tumejifanya sisi wenyewe wa kusoma masayansi haya. Tuje tuteseke hapa afu ingize mambo yako ya mapenzi ya. Mimi nakushauri shoga yangu uache kabisa. Nikamwambia shoga yangu vai, unafikiri napanga? Sio kwamba nimepanga. Yale yani yale zile kope za ule kaka, macho yake makubwa. Yule mwalimu sijui atakuwa anafundisha somo gani? Mungu saidia tu yule awe anafundisha masomo, awe anatufundisha masomo yetu. Asije akawa anafundisha si uko leo nitaumia. Vai akaniambia bana achana na hizo mambo bwana. Nikamwambia hapana, siwezi kuacha yani. Mimi nimempenda. Ana midomo yake miekundu hivi. Mtu mweusi afu midomo miekundu. Afu anaing'ata-ng'ata, sijui yule mkaka ukoje. Yaani mzuri. Yule mwalimu mimi nampenda. Vai akaniambia unampendaje mtu bana na wewe hata haumjui, hujakaa naye? Nikamwambia hivyo hivyo. Kwani huyo Paul nilikuwa namjua? Mbona nimelala naye? Basi tukapiga piga zetu story pale. Ile siku ile tukashinda zetu pale vizuri, tushaonyeshwa mabafu, si unajua orientation ile. Tukamaliza maliza vitu vyote hapo siku ya kwanza hiyo ugeni. Siku ya kesho wenyeji ukaanza kuja pale, kwa sababu na sisi pale tunaendelea kupata watu wengine ambao na wale walikuwa wamechelewa. Ile kesho yake ndipo ambapo Madamu Aida akaniita akaniambia, bwana, nimeshapata chumba na mimi mtaenda kukaa pamoja na mwenzako mlokuja naye. Si mnatoka shule moja? Nikamwambia eh. Yule ni rafiki yangu. Akaniambia basi. Of course mwalimu Aida alikuwa anajua kwamba tunatoka shule moja pale, kwa sababu wakati anatusajili si aliona pale. Wakati anatiki majina ya watu ambao tayari washaripoti. Akaniambia mnakaa wote? Nikamwambia ndio. Akatunganisha na dalali huyo ambaye alikuja pale. Akamwambia wewe bwana dalali, sikiliza. Na kukabidhi wanafunzi hawa. Sasa hawa ni wa kike sio wa kiume. Hakikisha unawapatia chumba ambacho kiko maeneo yenye usalama, kitu cha kwanza. Na ni vizuri hiyo nyumba ikawa ina baba na mama. Usalama unazidi kuongezeka kwa sababu hawa binti ndio wametoka tu olevo. Kwa hiyo bado wanahitaji uangalizi mkubwa. Tulitamani tukae nao hapa hapa shuleni, lakini ndio hivyo, miundombinu yetu hapa ya hosteli ni haitutoshi. Na kuomba uende ukaangalie chumba kizuri. Chumba kiko vizuri, kiko sehemu nzuri. Mzee, nyumba ya mzee Gadi si unaijua? Gadi yupi? Pale kule kwenye mnara kule. Wamepata pale? Ndo pale pale. Okay, safi sana. Dalali Kimbe, mimi ndo maana nakupenda. Kweli pale ni pazuri. Chumba cha nje au cha ndani? Vyumba vya ndani, afu sasa hata vya nje pale, si unajua vya nje vyote kule kuna uzio wa pili ule umezungushiwa, ila kule nilishawapeleka wanaume washachukua pote upande ule. Safi sana. Basi wachukue. Alafu kitu kingine nikwambie dalali. Niambie mwalimu. Haya, mimi sisemi. Nimekuambia tu hao ni wanafunzi. Waendelee kuangalia na macho yao hayo yanakurembulia rembulia, wanasumbuliwa na balehe, alafu uharibu, utafungwa, mimi sipo.
Basi dalali pale wakacheka na mwalimu. Wakacheka pale, nikasema jamani, tukawa tunaangaliana na Vai, na maana macho yetu sisi ana kitu gani? Vai alikuwa mzuri. Asemi alikuwa mzuri, lakini kuna muda nilikuwa nikimwangalia Vai, naona Vai ananizidi uzuri. Vai alikuwa na vinywele fulani vinashukaga hapa masikioni kama vitimbaland. Sasa akinyoa anavinyoa afu vinashuka shuka hapo mpaka hivi afu vimelalalala kama nani hivi, kama vinywele vya kizunguzungu hivi. Alikuwa anavipenda. Alikuwa anapenda Vai kweli yani. Basi bwana, pale sasa tukaongozana na yule dalali tukaenda mpaka kule nje. Palikuwa sio mbali sana na shule kivile. Watu walikuwa wamejenga nyumba nyingi nyingi pale sana kwa sababu washajua kwamba hosteli za shule hazitoshi. Tukaenda akatuonyesha chumba kile kilikuwa kizuri. Kakipenda sana. Humo ndani tukamweleza tu, tukatoa taarifa nyumbani. Tukamweleza baba kwamba bwana, hosteli hatujapata, kwa hiyo tuko nje. Baba akasema kwa hiyo mnakuwa mnataka nini? Nikamweleza kwamba niko na mwenzangu hapa, issue ni kwamba tulikuwa tunataka tuchukue magodoro na godoro na vitu vingine vya kutumia, sababu tunataka tuwe tunapika wenyewe huku kawaida. Akasema hamna shida, nitatumia pesa kupitia kwa headmaster. Nikamwambia au utumie kwa nani, kwa academy. Yule mwalimu wetu academic ndo tumeanza kumzoea, ana roho nzuri huyo. Una namba yake hapo? Ngoja nikifika shuleni nitamwambia anipe namba, nitampa namba yako afu akupigie. Sawa. Basi tukakubaliana pale vizuri. Kile chumba sababu nishakipenda, tukasema sasa ni muda wa kwenda turudi shuleni. Kwanza tukalipia kile chumba vizuri. Dalali alikuwa analipwa na mwenye nyumba mwenyewe. Sisi tukarudi zetu kule shuleni. Mwalimu yule akawa anatuambia, kwa hiyo vitu mnanunua lini ili mniwape ruhusa kabisa mmalize. Masomo yakishaanza hapa ni mkiki mkiki huo. Si mnajua mmechagua kozi ngumu hizo. Lakini sio ngumu sana. Sio ngumu sana CBG. Sema tu ni kwa sababu wanawake wengi hawajazisoma, lakini hizo mnaziweza. Kamwambia ni kweli. Ila sasa siku ya kwenda kununua vitu ndo hatujajua. Alafu baba ameniambia nikupe namba yake umtafute. Baba yako? Nikamwambia ndio. Nipe namba yake. Umeiandika kule? Nikamwambia nimeishika kichwani. Haya nitajie. Yaani wewe. Alafu mbona Pinka unaonyesha kama ni mtu mtundu mtundu sana? Nikamwambia mwalimu hapana, unaniona tu vibaya. Vai akawa anasema akaguna tu pale. Mwalimu Aida akasema, unaona, si unaona mwenzako anaguna, inaelekea wewe mtundu mtundu sana. Hebu nitajie namba yako. Nikamtajia namba ya babangu pale, 07 0694 5861. Yes, basi nikamalizia pale nikamtajia. Pale pale akapiga akamweleza, mimi bana ni ndo mwalimu wa akademiki ambaye uliambiwa utachukua namba, mliongea na mwanao Pinka hapa kwamba aweze kunipa namba yako. Pinka yuko hapo? Ndiyo yuko hapa, ongea na babako. Basi mwalimu pale akanipa na simu, nikaongea na baba, nikamwambia ndio huyu, naomba utume hiyo hela hapa. Sawa sawa. Basi tukawa tumemaliza maongezi vile. Sasa nikamwambia nasubiri hapo mama, baba akituma hiyo pesa ndipo twende tukanunue vitu. Akaniambia na mwenzako? Nikamwambia yeye ameshaongea na mzazi wake na yeye amesema anatuma. Ameshamueleza sehemu ya kutuma? Akamwambia hapana bado, ila amesema atatuma, wataongea afu atatuma. Akasema sasa sikiliza niwaambie, mkitaka kuongea tena na simu baadaye italeta shida. Nyinyi hamna simu. La msingi mngenipa niongee naye ili moja kwa moja hiyo pesa itumwe sehemu moja. Vai akasema ila kweli. Vai akampa namba yule academic mistress, akampigia simu mzazi wake, na mzazi wake naye akakubali kwamba atatuma hela pale.
Basi baada ya pale tukamwambia Madam Aida, sisi hapa tunasubiri hela ikituma ndipo tukapefemee vitu. Akasema hapana, twendeni pale. Nishaongea na wazazi wenu, hamna shida. Tukaenda pale tukamorodhesha vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka. Tulikuwa tunataka jiko, godoro moja na nini. Tukaorodhesha ikaja kama kitu kama 700,000 na ngapi hivi. Akasema basi mimi nawapa 800,000, muende mkafemee vitu, mchukue hivyo vitu vyenu ili mkianza masomo mwanze, kwa sababu sijajua mzazi atatuma lini, lakini mimi namuamini kwamba hawezi akanidanganya. Akamwambia basi sawa. Akatoa hela yake akatupa sisi, tukaenda tukanunua vitu vyetu vyote. Haya, sasa rasmi pale tukawa tunashauriana sisi tununue kitanda. Mzazi tulipewa mpaka hela ya kitanda, lakini tukasema tununue kitanda ngo. Hapa hivi hapa tunalala chini. Hii hela ya kitanda hii, hizi tulizopewa za kununulia vitanda, tunakula. Kwa sababu mimi nilipewa hela yangu ya kununulia kitanda na Vai alipewa hela yake. Akasema hizi hapa hizi tunakula hizi. Hatununui kitanda miaka miwili tu hii hapa. Mwaka mmoja huu afu na wa pili tununue kitanda cha nini? Hatukununua vitanda. Tukawa tumemaliza hivyo. Basi bwana, masomo yakawa yanaanza. Mimi siku zote pale toka kila saa nikawa namwangalia yule mwalimu. Yule mwalimu sijamuona, yule nilompenda siku ile. Nikawa natafuta huku na kule. Kila nikitembea nasema nitamuona, simuoni. Nikamwambia Vai, mbona yule teacher simuoni tena? Akasema utakoma, unakuta mtu mwenyewe alikuwa sio mwalimu, labda unakuta alikuwa ni nani tu, ni mzazi amemleta mwanae. Nikamwambia hapana, yule bado mdogo, hawezi kuwa na mtoto wa kusoma hivi. Yule hata akiwa na mtoto labda katoto kake bado kachanga, kadogo dogo. Akaniambia sasa unajuaje kama amemleta mdogo wake? Alivyosema vile Vai, nikasema ila huenda, mbona sijamuona tena, tumekaa kama wiki mbili hivi simuoni. Tunasoma darasani mivitu kila saa haviingii, mimi namwazaga tu nimuone yule teacher tena. Basi bwana, tukatangaziwa kwamba mwisho wa mwezi tutakuwa na testi. Unajua hapo hiyo ndo testi yetu ya kwanza toka tuingie advance. Nikasema ye Mungu wangu, nitajaza nini na hii? Na kati kichwani mwangu mimi bado sijaingiza masomo. Najiona kama kichwani niko empty. Nikasema ye Mungu wangu, sasa nafanyaje? Lakini nikasema ngoja, sasa hivi hapa mpaka nipige msuli mpaka ufike mwezi mzima hapa ukamilike, nitakuwa tumesoma sana. Tuliambia hiyo test ambayo tunakwenda kuifanya ni test ya chemistry. Wewe. Na hiyo chemistry sasa ndo somo ambalo lilikuwa linanitisha. Kwa sababu mimi hata kwenda advance nilienda nalo kwa moto moto tu. Kwa sababu ndo somo lilikuwa lina C nyingine pale. Huku kwingine nilikuwa namna gani vipi? Mara matokeo yangu hayakuwa mazuri sana ya advance ya O level. Basi bwana, pale mimi nikawa mimi na Vai tukaambizana bwana, hapa issue ni moja, kupiga msuli. Tusome tusome kweli. Mimi nisome wapi? Kila nikitaka kusoma naona kama vitu ya chemistry yananisumbua sana. Kwanza I say mwalimu mwenyewe sijui alikuwa anatukomoa. Sisi ndo kwanza tuko form 5 tumeingia. Lakini anatuletea mavitu, anatuchanganyia mavitu yote yote mpaka matopic ya mbalimbali huko, eti anasema bana advance nyinyi ni watu wazima, sio lazima. Yani nyinyi mkiletewa test mnaletewa test ya wapi? Yenye mifumo ya kinekta nekta. Hakuna cha form 5, form 6, pepa inakuja popote. Alafu kusoma sio lazima usomee hapa shuleni, unaweza kusomea popote tu. Swala ni moja tu, hapa ni kituo cha mtihani. Si teacher mwenyewe alikuwa na mikogo huyo. Basi bwana pepa ikaja pale. Huwezi amini nilipata 2. Bora hata Vai alipata 6. Tulizingua. Of course watu wengi walifeli, sema sisi ni kama tulifeli sana. 2 6 kweli zilikuwa nyingi. Lakini sasa mimi najizungumzia mimi na Vai kwa sababu sisi ndo tulikuwa marafiki. Pale sasa tukaona mbona mambo kama yanazidi kuwa magumu. Sio tunasoma yale ma elektroni yale. Kuna kujaza zile tunasemaje?
Alikuwa anasema kuna vitu pale wakati tuko form 5 pale ile paper nakumbuka kuna kufeel zile elektroni katika sui nini tena nimeshasahau. Ile inaenda sui nini, mara kuna hiyo inaenda kwenye infinity. Mi bana hata vitu mwenyewe nakumbuka sasa. Basi pepa ilikuwa imekuja vitu vingine kama vile pale. Kakomalia pale afu nikachemka. Tukaambiwa kuna pepa nyingine, watu wamefeli sana. Mwalimu wa chemistry akasema ataleta pepa nyingine baada ya wiki moja. Kwa hiyo tusome vile vitu ambavyo ametupitishia, ametuletea kwenye pepa, afu atarudisha kwenye vitu vile vile, ila atabadilisha kidogo. Bana we, watu wakasoma pale. Tukapiga na sisi. Wiki ile ikaisha tukaletwa ile pepa tena. Kitu imomo. Nilipanda panda ngapata 8. Vai yeye alipata 9, tulikuwa tumeongozana. Watu wengine pale wakawa washaanza kufaulu faulu. Maana kama mimi nashikashika mikia ni wale watu wa mikiani mikiani wale. Nikasema hii si aibu. Kumbe advance ndio iko hivi. Au sija serious kusoma nini? Kiukweli mawazo yangu yalikuwa yanawaza wanaume. Yaani mimi siwezi kuongea uongo. Shule ilikuwa naipa asilimia ndogo sana. Kwanza kila saa natafuta yule mwalimu nitamuona wapi. Huku naendelea kuwaza, nikiona vikakakaka vingine viko pale darasani, viko sijui wapi huku kwenye kipindi cha dini, bado navipenda, yani navitamani. Jamani, sijui nilikuwa nimeumbwaje jamani. Yaani nikimpenda mtu hivi mimi ananisumbua. Unajua kunisumbua? Kwa mfano mkaka yule nilomuonaga yule tukiwa kanisani muda wa ibada, aise nilimpenda, alikuwa anaimba kwaya, nilimpenda, akawa kila saa ananisumbua. Na hisi ndo maana nilikuwa na feli. Basi baada ya kuona vile, Mwalimu Aida akatuita siku hiyo akatuambia, vipi kwenye mitihani yenu? Nikamwambia bana, mambo huku sio. Akasema ikoje? Tukamwambia pale, akasema wewe, kwa nini mnafeli hivi? Kuna kaka mmoja, huyu kaka aliwahi kuja hapa, na huyu yeye nyumbani kwao ni hapa hapa. Kwa hiyo yeye tulimfahamu hapa kwa sababu alisomea O-level hapa hapa. Alikuwa yuko vizuri sana kwenye masomo. Nikawa najiuliza pale, nataka kusemaje mwalimu Aida? Akasema wewe nitawaunganisha naye aweze kuwafundisha. Anaitwa Patrick. Kama ukimwangalia tu utashangaa. Kwenye mitihani anafanya vizuri, naamini sijaona matokeo yake ya hizo testi mlizopewa, lakini najua anafanya vizuri. Nikamwambia, asema yule ananiheshimu sana. Nilikuwa naye hapa na kuna mambo yalimpitia pitia huko akiwa olevo, kuna mambo yalimsumbua hapa. Kwa hivyo akawa rafiki yangu mkubwa sana kwa sababu nilimsaidia kuyasolve hayo matatizo. Sasa ananiheshimu sana. Sasa nitajaribu kukuunganisha naye ili aweze kukufundisheni wewe na mwenzako. Sawa? Nikamwambia sawa mwalimu. Basi akaniambia saa 8 baada ya vipindi mkisha kula uje mje pale ofisini kwangu, nitamuita pale alafu nitaunganisha. Tukamwambia mwalimu sawa. Bwana we. Kweli bwana, ile mida baada ya kula chakula cha mchana pale tukaenda ofisini pale. Ah, ndo mmekuja? Akamwambia ndio. Akasema sawa. Ngoja. Wewe Helen. Helen. Abe mwalimu. Njoo nikutume. Huyo mtoto alikuwa anaitwa Helen, akaja, alikuwa anasoma form 1. Ah, nenda pale kwenye darasa la PCB niitie Patrick Luenda. Niitie, mwalimu mwambie academic pale ule anaitwa. Kweli yule Helen akakimbia akaenda kule. Yule kaka alikuwa anajulikana kwamba anapenda misuli sana, kwa hiyo lazima atakutwa tu darasani. Sio mtu wa kuzurura. Yaani muda mwingi yuko pale darasani. Basi kidogo tukaona mkaka akaja. Hey.
Mungu wangu, nilivyomuona tu yule mkaka akasema Mungu wangu, huyu mkaka sija akakataa kunifundisha. Mkaka ni mzuri huyo. Wajua mzuri? Ah, ise anamfunika tu yule teacher nilomuona ise. Alivyoingia tu pale, mimi kwanza nikamtazama kwa jicho hilo. Nikasema Mungu wangu. Nikambonyeza vai pale. Nikambonyeza tu naye akanibonyeza akanifinya kidogo hivi. Tukatoa sasa, tukawa sababu tulikuwa tuko bado kwenye corridor ya hapa ya kuingilia kwenye academic master. Sababu ile ofisi ya academic na ile ya makamu ilikuwa ni jengo moja, ilikuwa ni chumba kimoja kikubwa ambacho kilikuwa kimetenganishwa kwa singboard. Kwa hiyo ilikuwa ni ofisi hiyo, ukitoka academic hapa unaingia, unapita kikorido kidogo, alafu unaingia kwa nani? Kwa makamu mkuu wa shule. Ilikuwa pametenganishwa tu na singboard, ndo zilikuwa zimetengenezwa pale. Basi tukatoka pale kwenye kile kikorido tukaingia sasa kwenye academic mistress office, ofisi ya mkuu wa academic. Tukaingia pale tukakaa. Ah, basi bwana kaeni hapa. Samahani Patrick kwa kukusumbua, najua ulikuwa unasoma. Ah, hamna shida mwalimu. Ah, sasa bana kuna wenzako hawa hapa, wadogo zako. Mimi naamini ni wadogo, ni wadogo zako hao. Nafikiri mmekutana kwenye vipindi huko, lakini unaweza usiwafahamu. Sasa bwana, wenzako hawa hapa wasaidie. Unapowasaidia hawa unaisaidia shule. Naona kwenye somo la chemistry wanasumbuka, na wewe tunajua unao huo uwezo. Wanaonyesha hawajapitia kabisa preform 5, na kama wamepitia mambo yao sio mazuri. Hebu jaribu kuwafundisha, uwe mnapanga ratiba vizuri, alafu unawafundisha kila siku ili na kusudi na wao waweze kumaster vitu. Si unajua wewe si umemaliza topiki zote mpaka form 6. Basi pale wakacheka pale. Ah, hapana bwana mwalimu, nawe form 6 mimi nimebakisha, kuna zingine zimebaki. Wewe mimi nakujua umemaliza, kama zimebaki labda moja, na hiyo moja itakuwa labda imebaki ukurasa mmoja tu. Basi wakawa wanacheka pale na mwalimu. Yule mwalimu akajua, kumbe kweli kama mwalimu alivyosema ni marafiki, ni marafiki kweli. Sasa basi bwana, uwe unawafundisha alafu unawapa na mitihani. Ndo namna ya kujifunza wote kwa pamoja. Sawa Patrick? Ile akasema sawa. Basi akawa anataka sasa, mwalimu pale akamwambia ni hayo tu. Kwa hiyo sasa hebu sikiliza, usiondoke kwanza, ngoja. Hiyo ratiba muipange tuielewe. Kapange ratiba yako vizuri, alafu ilete hapa. Kama utaweza kuipanga sasa hivi, waisubiri hiyo ratiba hapa hapa muda ambapo mtakuwa mnakutana uweze kuwafundisha. Ah, sawa. Ngoja mimi niende hivi afu naiandika haraka na ileta hapo ya wiki nzima. Naangalia tu ule muda ambapo mimi nakuwa nimemaliza kusoma ndo najaza ratiba zao pale. Sawa, nenda hivyo, nakuamini sana Patrick. Wewe kwanza wewe ni mtu wa Mungu wewe. Wewe mwaminifu sana. Kwanza nitakuita mchungaji kuanzia sasa hivi. Akacheka pale akakimbia. Akaenda zake. Patrick akaenda zake. Sisi tukawa tuko sasa pale ofisini kwa academic mistress pale. Tuko pale. Akawa anatutania tania pale. Nyinyi wadada nyinyi. Nyinyi wadada nyinyi kweni makini. Tukamwambia mwalimu tuko makini kwa sababu gani? Anasema mmeumbwa vizuri sana. Tukacheka pale. Mimi na Vai. Tukamwambia tumeumbwaje vizuri? Akasema ngojeni niwaambieni. Mimi ni mwanamke nafahamu. Nafahamu na mimi ni mkubwa kwenu. Nafahamu jinsi ambavyo wanaume walivyojawa na tamaa. Msipokuwa makini hapa, hata walimu watawasumbua sana. Kwa sababu walimu nao ni watu. Walimu vijana vijana watawasumbua sana. Watahitaji waweze kutoka na nyinyi kimapenzi. Msipokuwa makini, mtakuja kubebeshwa mimba hapa na kuharibiwa masomo.
Kweni makini sana. Jitahidini kukaza hayo macho yenu, msikae na macho ya kurembua hivyo. Msiwarembulie wavulana, wavulana sio watu wazuri kabisa. Basi tukawa tunacheka. Oh, hili sio la kuchekesha. Naombeni muwe serious kidogo. Nawaambia hivi vitu kwa sababu naelewa. Wenzenu mwaka jana wamefukuzwa wanafunzi wa kike 6 hapa kwa sababu ya ujauzito. Na wote walikuwa wako mwaka wa mwisho. Tukaangalia na Vai pale, akasema ndio. Yule mwalimu akatuambia ndio. Wamefukuzwa, wamekuja siku ya mtihani na ni kwa bahati tu kwa sababu walikuwa tayari washa register. Kama ungekuwa bado, ingekuwa bye bye. 6 mwaka jana. Kwa hivyo kweni makini sana, msituharibie sifa ya shule yetu. Tukaambia walimu tutajitahidi. Lakini pale kimoyomoyo mimi nilikuwa nasema hao walimu wanao, yani hao walimu wako wapi kwanza? Hao walimu ambao wanatongoza. Mimi pale natamani nitongozwe, lakini namtamani tu anitongoze yule mwalimu mwenye macho makubwa ambaye sijawahi kumuona. Nikataka nimuulize mwalimu yule wa akademi kwamba hivi yule mwalimu ambaye yuko hivi na ila nikasema nikimuuliza pale tayari atakuwa ashajua nilichokuwa nakitaka, atajua nishamtamani kwa sababu yule mkaka ni mzuri. Basi tukawa tumekaa pale tunaendelea kuongea kidogo, yule kaka sasa Patrick ndo akaja. Ratiba ndo hii. Patrick hii hapa. Hii. Okay. Okay. Yeah, hii ni nzuri. Hii ni nzuri. Haina shida. Nilijua umepanga muda mbaya, hii nzuri. Basi pale tukawa mwalimu akatuambia basi ratiba hii hapa muiangalie, muhakikishe kila wakati mnapanga mahali pa kukutana ili kusudi muweze kufundishwa. Kaambia sawa, hamna shida. Kuanzia pale sasa tukawa tumeingia kwenye mahusiano ya kimasomo pamoja na yule kaka Patrick. Yule kaka Patrick kwao ilikuwa ni kule nje ya shule kule. Ni jirani kama ambavyo tulivyoambiwa kwamba alisoma pale pale Olevo safi. Kwa hiyo nyumbani kwao ni pale, alikuwa naye anakaa day. Basi siku ile jioni tukawa tumeanza sasa ratiba. Jamani, ule mkaka, mimi kusema ukweli nilianza kuhisi labda mimi nimepangiwa ni fail advance. Kwa sababu mwalimu niliyempewa ni mzuri ajabu, kitu ambacho nilisema sidhani kama nitaweza kujizuia dhidi ya yule kaka. Sidhani kama nitaweza kujizuia dhidi ya yule kaka. Basi tukaanza kipindi pale, mimi nikawa natufundisha, mimi namwangalia usoni. Ila yule kaka kwenye kufundisha bwana yuko vizuri, anaelekeza vizuri, lakini yuko kauzu. Unajua kauzu, muda wa masomo anakuwa kauzu. Basi akawa anatupigisha pindi pale. Akitupigisha pigisha pale, nikijaribu kumwangalia ananikoromea, ananikaribia. Wewe, we binti, afu mbona uko hivyo? Kuwa makini, elewa hichi ninachokufundisha huko. Masuala kunitazama tazama mistaki. Mimi wewe unaniangalia mimi ndo daftari. Akasema Mungu wangu nachambwa tena na huyu mkaka ninavyompenda, kamsamani, naona mbona. Akaniambia, haya sasa na mjiandae, hii wiki ikiisha nawapa testi. Yaani nitawapa testi, nikikuta tu kwamba hamna kitu mnachojielewa, sipotezi muda wangu. Naachana na nyinyi, mimi naendelea na ratiba zangu zingine. Kwa sababu hapa hivi hapa nawafundisha afu naona yaani naona macho yenu hayako kwenye issue ya shule kabisa yani. Kaambia hamna kaka, mimi bwana naelewa. Sawa. Kaanza sasa pale. Nikasema hapa bora niongeze userious kwenye kusoma ili kusudi nisije nikafeli. Alafu akasema hahitaji kusoma na mimi tena. Akataka kunifundisha. Ningeumia kwa sababu nilikuwa nahitaji kuwa karibu na yeye zaidi. Sasa akawa anatupigisha pindi huku na kule. Kweli bwana, wiki ikaisha, akatupa pepa, tukafanya.
Hatukufeli sana, mimi nilipata 54, Vai alipata 52. Akasema angalau hapa sio vibaya. Sasa hapa mnapaswa mchukue zile pepa mbili mzifanye. Tukachukua ile pepa zile tulizozifanya mwanzoni zile ili akatuambia na wasimamia mzifanye. Kweli bwana, tukafanya zile pepa zote mbili. Tukashangaa alivyotusaisha pale zile ambazo tulizokuwa tumezifeli. Tukaona kumbe pepa za watu zilikuwa nzuri tu. Mimi nikala mpaka 67. Vai akala na 66, 66, 66 na nusu, kitu kama hicho. Tukawa tumefaulu vizuri tu ile pepa. Asema unaona? Asema kumbe bwana sio kwamba ni ngumu ila hatukusoma. Asema ndio hivyo. Tukawa sasa mazingira yetu ya kufundishwa pamoja yanaendelea sasa. Nikasema yes. Vai akaja kutokewa na mwalimu mmoja hivi. Yule mwalimu alikuwa anaitwa Pacome. Pacome hivyo hivyo. Pacome, sijui kwa nini ulimuitaga hivyo. Au ndo jina lake. Na hisi ndo jina lake kwa sababu nakumbuka hata kwenye sahihi alikuwa anaandika hivyo hivyo. Alisemaga kwamba si asili yake, asili za wazazi wake hawakuwa wa Tanzania. Kwa hiyo akawa amechukua jina si la babu yake. Baada ya hapo, kwa sababu wazazi wake walikuja wakaishi huku Tanzania, wakafariki humu, yeye hakurudi kule, kwa hiyo ni Mtanzania. So kama hivyo. Alikuwa anaitwa Pacome yule teacher bwana. Akawa amemtokea Vai. Vai akampenda. Wakawa sasa wanadate. Yeye pamoja na Vai. Vai anasema anampenda sana. Sasa mimi nikawa najiona mbona kama pale shuleni mimi ndo niko peke yangu. Mimi kati ya mimi na Vai mimi ndo bado sijapata mtu. Yaani unajua akili za kijinga. Badala tuwaze masomo kila mtu akae sawa, tunawaza eti fulani, eti tunawaza habari za mapenzi. Basi Vai kama amepata mwenzake pale, mimi nikasema hapa mimi siwezi kutafuta mtu mwingine mpaka nihakikishe Patrick namuingiza kwenye 18. Bwana Patrick lakini alikuwa ni mgumu. Kila nilipomtega alikuwa hategeki. Nika tukienda prepo, kwa sababu ilikuwa tunatoka zetu huku mtaani tunaingia kule shuleni kwa ajili ya prepo. Tunapiga zetu prepo, tukimaliza tunatoka nao. Wanaenda upande mwingine, wanaume wakienda wakitusindikiza kama ni sehemu ambazo muda huo ikitokea kuelekea kule kwenye nyumba ambayo tuliokuwa tunakaa, kama hamna wanaume wanaotuongoza, basi wanaume ambao tuliokuwa tunasoma nao wanaokaa mtaani wanatupeleka mpaka wanatufikisha pale kwenye nyumba tunayokaa, wao wanarudi wanaelekea kwenye vyumba vyao na wao. Basi kama hivyo, siku tukiwa kwenye prepo, mimi nilikuwa napenda sana naendelea kukaa na Patrick. Patrick nilikuwa najaribu kumtega kwa kila aina. Kuna muda najikuta namshika paja na wewe, hebu fuata kilichokuleta hapa. Sasa atakisema kinikaribia, nikiangalia meno yake ni mzuri. Alikuwa mkaka hivi mwembamba, mwenye kidevu chembamba, alafu ana rangi nyekundu fulani hivi. Alikuwa ni mkaka wa, si niseme wa, sijui nikuelezeje, lakini ukimtazama ni kama mtu wa Dodoma Dodoma hivi. Ya, kama mtu wa Dodoma hivi. Dodoma Manyara Manyara hivi. Unajuaga wanavyokuaga wembamba hivi, alafu wanakuwa na videvu vyembamba. Wazuri. Ndo alikuwa yule kaka sasa, Patrick. Lakini of course sio mtu wa huko, ila tu anafanana. Nikawa namtega, hategeki. Nikasema huyu nitamnasa tu. Nikawa sasa nikienda mtaani, nikirudi, nikiwa pale mtaani, nikirudi pale, narudi sivai nguo yoyote nyingine tofauti ya na kuvaa nguo moja ya ndani na kitenge changu nafunga. Wakati nikienda sasa kusoma, tukiwa tumekaa mimi pamoja na Patrick, nakiweka vibaya najifunua, basi nani yangu inakaa vizuri, nani yangu mapaja yangu yanakuwa wazi. Najikuta nimesahau, huku najikuta kwamba najikuna kule mara nini. Akiniangalia utasikia, wewe funga mapaja yako vizuri, kaa kwa adabu hapa hapa darasani, Sio guest hapa, sio bar hapa. Sasa alikuwa ananikata ule kaka akisemaga vile. Nikasema lakini wewe ni mwanaume. Nitafanya jinsi yoyote ile mpaka niweze kumkamata. Siwezi kukubali. Nitafanya mbinu yoyote mpaka niweze kumkamata tu. Mwenzenu nilimjaribu kwa kila aina. Nilimshindwa. Siku moja nakumbuka Vai aliniambia kwamba yeye hatorudi nyumbani. Yaani tulikuwa tumesoma, tumeenda prep, akasema yeye hatorudi nyumbani. Atalala kwenye kitanda cha rafiki yetu mmoja hivi ambaye huyo rafiki yetu alikuwa ameumwa, kwa hiyo akaomba ruhusa kurudi nyumbani. Kwa hiyo kitanda chake kikawa kiko empty. Na Nindo akasema kwamba atalala kule. Anataka asubuhi amkie pale pale shuleni. Kwa hiyo hatorudi mtaani. Kamwambia basi sawa. Pale nikasema sasa hii siku ni ya kucheza vizuri hizi karata. Hizi karata ni kuzicheza vizuri ipasavyo. Tukasoma pale afu nikamaliza nikamwambia Patrick, please, leo nani hayupo, harudi nyumbani. Nani Vai haturudi naye nyumbani. Tukimaliza kusoma basi unisindikize mpaka nyumbani. Akasema sawa, wewe tusome nitakupeleka. Ah, sawa. Hapo ndani mimi nimevaa kufuli langu tu, alafu nimefunga na kitenge langu. Juu nilivaa kiblouse changu fulani hivi. Alafu nilikuwa nimevaa na sweta la shule juu kwa sababu walikuwa hawapendi, yani pale shuleni walikuwa hawakubali uingie kusoma kule shuleni ukiwa na nguo hazieleweki. Wewe kwanza sio ile shule yetu bwana. Ilikuwa ya moto. Hiyo kitenge yenyewe nilikuwa nikifunga na ifunga inaenda inaburuza chini. Nidhamu pale shuleni ilikuwa ni kitu cha kwanza kinaangaliwa sana. Mwalimu mwenyewe alikuwa amepewa hiyo kazi ya nidhamu, alikuwa wa moto wa moto kweli. Basi pale mimi nimepiga sweta langu. Kiblouse nilichokuwa nimekivaa kimekaa kimitego. Lakini sasa hapo nimevaa sweta yaoni, afu nilikuwa nimebeba na mtandio wangu mwingine wa kujifunika. Kapiga msuli pale, soma soma tukamaliza. Nikamwambia bana nipeleke nyumbani. Akaniambia sawa. Tukatoka pale mimi hapo sasa tuko mimi na yeye, tukamwambia Patrick, akaniambia eh. Nikamwambia bana, bwana najisikia joto sana. Sasa joto kwa unatakaje? Nikamwambia naomba nisaidie kubeba sweta langu. Tuko njiani hapo. Nikavua ile sweta langu nikampa Patrick. Akasema kingine unachotaka nikusaidie? Nikamwambia hapana, hamna. Sema nimebanwa na mkojo sana, ngoja nikojoe kwanza. Kulikuwa na sehemu cha pembeni kidogo pale tulikuwa tunapita kama kipori pori. Sio pori of course, ni mashamba tu. Unayapita pale ndo unafika kutoka pale shuleni kwenda mahali tulipokuwa tunakaa, mashamba mashamba kidogo hivi, sio sana. Nikamwambia ngoja kwanza nikojoe. Nikafungua kitenge changu chote kile, nikakiweka mabegani. Nikabaki na kufuli langu tu. Afu nikasogea pembeni hatua mbili, nikachuchuma pale kujisaidia. Bado pamoja na kufanya hivyo, Patrick akawa ameniangalia afu akageuka pembeni akaendelea tu. Kamaliza pale, nikasimama. Nikamwambia jamani. Nikamgeukia kule makusudi. Akaangalia tu kabisa hapa kwenye kipochi changu cha manyoya jinsi nilivyo nani, akaangalia afu akainamisha kichwa chake chini. Nikamwambia tuondoke sasa, si ushamaliza? Zangu nakwambia hata hataki kuniangalia. Nikafunga kile kitenge changu, nikasema ngoja tuone. Na maana panapo kweli hajatamani hata kidogo. Ngoja tuende mtihani, bado nitaendelea kumpa, twende. Huyo tukaenda tukafika mpaka nyumbani. Pale sasa kwenye geti ya kuingia kwenye nyumba sasa na iliyokuwa nakaa. Akaniambia hapa si ushafika? Nikamwambia wewe hapana, sikiliza. Patrick, naomba unipeleke mpaka ndani. Na ukiniingiza ndani mimi sitoki. Kwa sababu huko ndani wewe mimi sivyo naogopa kukaa mwenyewe, nitoke hapa afu nirudi. Mwisho nikutane na watu waliokufa, wao wamefufuka waanze kunikaba, mimi nataka hilo. Akaniambia kwa hiyo unaogopa watu waliokufa? Nikamwambia wewe huoni kabisa pale kuna makaburi, mimi naogopa kupita pale kuna makaburi.
Kulikuwa na makaburi mawili pale kwenye ile nyumba ambayo niliyokuwa nakaa. Kiukweli sio mahali, sio kwamba nilikuwa naogopa. Kwa sababu pale kwenye yale makaburi yalivyokuwa yamejengewa, mchana tulikuwa hadi tunaweka pale tunafulia juu nini. Ila tu nilimwambia yule kwa sababu nilikuwa nataka aingie ndani. Kweli bwana Patrick akaniambia haya twende. Huyo moja kwa moja tukaongozana mpaka pale kwenye chumba changu. Tulivyoingia kwenye chumba kile, nikasema sasa Mungu hapa hapa hivi hapa nitafanyaje? Akaingia hapo nikamwambia, sorry kaka Patrick, najua una usingizi, lakini kuna kitu nilikuwa nataka unielekeze kidogo alafu ndo uondoke. Akaniambia kweli? Kwa vitu nilikuwa nataka unisaidie kwanza hapa alafu ndipo uende. Vitu gani hivyo? Basi nikamwambia pale, nikamwambia kwenye eneo gani ulikuwa ulionielekeza kuna elementi pale ambazo mimi naona zinanichanganya. Yaani ni organic kule kwenye nikafungua pale nikazuga pale ili aweze kunielekeza kitu. Si haya ma compound of metal, si nini, si nini. Akaanza kunielekeza pale. Akaanza kunielekeza. Muda wote huo mimi nia yangu ilikuwa sio hiyo. Bado nilikuwa niko na kitenge changu tu pale. Nikasema jamani, ila hapa ndani mbona kuna joto sana jamani. Nikafungua kile kitenge nikakiacha wazi, nikawa tu kama nimekikalia hivi, lakini sijakifunga popote. Nimebaki na kufuli tu. Kufuli langu ndo liko pale. Akanipiga jicho kidogo hivi, afu akaendelea kunielekeza. Sweta hapo nimetupa pembeni, nimebaki na kiblausi changu. Kiblausi chenyewe kilikuwa kinaniachaga dede hivi hapa. So unajua dodo zangu hapa zimesimama vizuri tu hapa mbele kifuani. Nikawa namsikiliza pale. Akanipiga jicho lingine, afu akatulia akarudisha kule. Akaniambia kwa serious nataka niondoke hapa. Nikamwambia sawa. Wakati tunaendelea kufanya, anaendelea kunielekeza, tukasikia watu ambao walikuwa wanakaa kwenye vyumba vya nje walikuwa wanaingia kwenye geti, afu wanazunguka upande wa pili ndio vyumba vyao vilipo. Tukasikia wanakuja speed, huyo wakasukua kwa mageti wakaingia ndani wakakimbia, wanakimbia hivi. Kidogo tukasikia mambo huko nje akiwa anabweka. Wuhu, wuhu, wuhu. Sio alikuwa anakimbiza sijui nini. Tukasikia wale walioko kuwa wameingia kwa speed wakaenda kwenye vyumba vyao. Ah, mwanangu, hii ndo mara yangu ya kwanza kuona mchawi aisee. Aisee, sijui mchawi sio yule jini. Unajua muda ulikuwa umeenda hapo. Jini aisee. Ha, aisee, ah mwanangu. Ui, aisee, mwanangu sijui kama tutapona aisee. Sijakuona mtu mrefu kama yule aisee. Aisee kama watu nane, kama aisee. Aisee, afu uliona jinsi ambavyo macho yalivyokuwa yanawaka? Aisee, afu yanakuwa ya blue aisee. Tulivyosikia vile niliogopa, nikamkumbatia Patrick, nikamwambia wewe, mimi nakufa jamani. Wewe wanasema wameona nini huko? Akasema hamna kitu bwana, hawa waoga tu. Ah, sikia mbwa wanavyobweka. Basi mbwa wakawa wanabweka wanakimbizana huko. Wanakimbia huko mbwa. Patrick akaniambia hamna kitu. Mimi natoka kuangalia. Nikamwambia unaniacha na nani hapa? Wewe wewe. Acha bwana, acha. Akawa anajaribu kunyanyuka hivi eti akaangalia kwamba ni nini, nikamshika kwa nguvu pale. Nilipata fursa nzuri sana kumkumbatia kwa nguvu sana pale Patrick. Nikamwambia hapana, usitoke, usitoke. Kidogo wakati tunaendelea kuongea vile. Bwana we. Siku ya kufanyia ni miti yote uteleza. Umeme ukazima mara moja. Wewe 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 wewe. Pale pale nilimshika kwa nguvu. Nikamwambia usitoke hapa. Usitoke, usitoke. Muda huo sasa alikuwa amesimama na mimi nimesimama. Muda huo mimi nina kufuli tu. Kitenge kimebaki pale pale nilipokuwa nimekaa. Nikamshika kwa nguvu pale nikamwambia wewe usitoke huko nje mimi jamani, wewe utaniacha na nani? Watu huko milango kila mtu kuku kuku anafunga ananyamaza kimya. Wala nini? Eti mbwa anabweka sana, afu kuna wanaosema kwamba eti wameona mchawi, sijui mtu mrefu kama watu nane wameunganishwa, macho sio yanabadilika na kwa blue, yanawaka kama taa, mara sijui nini. Ah bwana we. Kidogo umeme ulizima kama dakika 3 tu hivi. Ukarudi pale pale. Mimi pale kama moyo kangu ti ti ti.
Lakini na yote yale yanatokea, lakini hayajazima azma yangu. Hayajavunja kabisa azma yangu ya kitu ambacho nilichokuwa nakitaka. Kwa upande wa Patrick. Alisema huyo mtu nimemtega siku nyingi, leo kaingia hapa ndani, nikikosea tu leo nitakuwa nimebugi sana. Nikikosea nitakuwa nimebugi mno. Sipaswi kukosea siku ya leo. Sipaswi kukosea. Basi bwana, mimi nikamshika pale nikamwambia Patrick, nakuomba sana usije ukaniacha mwenyewe hapa ndani leo. Akaniambia unamaanisha kwamba kwa hiyo mimi nilale hapa? Nikamwambia wewe, kwa hiyo unaniachaje mimi hapa ndani? Hayo majini yalionekana huko nje yakija. Mimi ndo maana nikakwambia wale marehemu huwa wanafufukaga, mizimu ile inatokaga usiku. Wewe si unaona huko? Mimi nilipokuwa nakwambia naogopa ulikuwa unaona nakutania. Majini yale huwa yani mamizimu yale makaburi pale yanatamani yahamishwe au tuhame kwenye nyumba kabisa. Akasema hamna, hofu za watu tu hizo. Nikamwambia wewe, mimi naomba usije ukaniacha peke yangu hapa ndani. Njoo, njoo, njoo. Basi nikambembeleza pale akakubali. Nikapanda kitandani, nikajifunika, nikamwambia njoo, njoo nikufunike tukae wote. Akavua nani zake pale, akabaki na pesa, akapanda pale. Nikamfunika pale pale. We, umeme pale unawaka. Nikasema we, nikamwangalia Patrick alivyo mzuri pale kwenye shuka pale ndani, nikasema we, hapa hivi hapa mimi sikubali. Nikamwekea kwanza mguu wangu pale pale. Nilipomwekea pale nikasikia kitu ambacho kilikuwa kigumu kikanigusa kwenye upaja wangu. Ikabidi nipeleke mkono wangu ili nihakiki kwamba ndo hicho kitu namaanisha au nini. Kupeleka kule kweli bwana, nikakuta kitu kigumu bwana. Ni kitu gani? Kipande chake kile ndo kilikuwa kimekaza. Kile kipande bwana nikakishika. Jamani, kipande kilikuwa ni kipande kweli. Naposema kipande ni pande. Pande la muhogo, kasava hiyo ese. Nakwambia nilipande la kasava hilo nimelishika. Nikasema oh, mambo si ndo haya sasa. Amenisumbua siku zote hizi, leo kaingia kwa 18. Kama hii imekubali, huu muhogo umekubali kunyanyuka huu. Kama kasava imekubali kuchemka namna hii, muhogo umechemka kiasi hiki, wa moto muhogo. Akasema hii tayari imeisha. Pale pale nikasema hata sipotezi muda. Msikilizaji, nikatoa kwanza ile kufuli langu nikalitupa pembeni kule, nikamsogelea zaidi. Msikilizaji, unajua nini kilichotokea hapo? Patrick. Basi bwana, tukutane katika sehemu ya ngapi? Tukutane, nitakuja kuendeleza tena. Sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 4. Tutakutana katika sehemu ya 4. Bye bye.